E bwana Kali Isabeli basi. Babake ni kwenye mitaa fulani hivi, mara chuma kikasikika, kila mmoja anaanza kuangalia uelekeo wake. Ile mtaa mlengaji akamkosa mlengwaji, kibao kikahamia kwake. Sasa kwa bahati mbaya, mlengwaji alipoachia risasi ikampata mtoto mmoja asiyekuwa na hatia. Jina lake anaitwa Savana. Aliumia sana kuona risasi imempata mtoto asiyekuwa na hatia. Kitu cha muhimu na cha pekee cha kuweza kufanya kwenye huu hapo wakati, Savana aliamua kukimbia nyumbani. Pande la pili babake tunakutana mrembo mmoja akitwa Masharti mbaya, kwamba kama hujamuua basi fanya tu kusahau kuhusu malipo yako, kwa sababu mimi sifanyi kazi na watu wapuuzi. Sasa ni nani anatakiwa kwenda kuuliwa na ni nani anatakiwa kwenda kuua? Usijali mtu wangu, tutajua tu punde. Pande la hii movie babake, tukiendelea kusomana, huyu mdada anaitwa Nikita ana roho mbaya hatari, akisema kwamba imekukosa hii inayofuata hautakosa na kwambia. Muda kidogo yule mdada Savana alifika nyumbani, alikuja mkuku mkuku, wazazi wakishangaa. Ola wewe, kitu ambayo huwezi amini, Nikita ni ndugu yake kabisa Savana, mtu na dada yake. Tunapini kidogo juu ya movie babake, tunaelewa kwamba Nikita anataka kumuua ndugu yake Savana ili mali zote za baba yake azimiliki yeye. Tukianipini Nikita alikuwa akimkandia sana ndugu yake mbele ya wazazi. Mara ghafla sauti ya king'ola cha gari cha wanajeshi kilisikika pale mtaani, ndipo Savana akakimbia chumbani akijua kwamba wanajeshi wamefahamu kwamba yeye ndio chanzo cha ile milio ya risasi, hivyo wamemfuata mpaka nyumbani. Na ni kweli miamba wakatinga mpaka maskani hawacheki na mtu. Mzee anatoka anamwambia mzee, tumefuata mali yetu. Mzee akauliza mali yenu ipi? Kwa nini mko hapa? Kwenye nyumba hakuna mhalifu. Nikita kama anaujua mchezo hivi akauliza amefanya nini kwani?
What has she done now? She committed murder.
Akaambiwa kwamba ameua.
You don't ask me for.
Alichosema msijali, ngoja naenda kuwaitia Savana.
Oh no, Savannah!
Sasa mama haamini hiki anachokisikia, lakini pia hata mzee naye haamini kwamba binti yake amefatwa hapa kwa kosa la mauaji. Lakini aina ya maisha ambayo Savana amekuwa akiyaishi inawafanya waamini kwamba pengine ni kweli binti yao kahusika, kwa sababu Savana anatembea na silaha wakati wote, anavuta bangi, madawa ya kulevya, makundi ndio usiseme. On the movie babake Savana anasema kwamba haikuwa nia yangu kumpiga yule mtoto risasi, nilikuwa nikijihami tu. Kwa sauti ya chini na upole, mzee anasema kwamba unaeleza nini Savana, unaeleza nini? Nani amekupatia silaha binti yangu? Mara ngapi nimekuwa nikikukanya?
But you wouldn't listen.
Hii aina ya maisha unayoishi nayo ipo siku itakupoteza binti yangu.
You just killed an innocent girl.
Umemuua binti asiyekuwa na hatia, na ni mara nyingi sana mimi nimekuonya wewe ukae mbali nayo maisha mtaani na uje kufanya kazi kwenye kampuni ya familia.
And I have severally warned you to stay away from the street and come join the family business. But you wouldn't listen.
Lakini yote hayo hawakuwahi kunisikiliza binti yangu.
Look at the consequences now.
Angalia sasa madhara ambayo umeyaleta kwenye hii familia.
When I said
Savana akasema kuna mtu alikuwa akinishambulia baba, na wakati na mimi nataka kujibu yale mapigo ndo nikajikuta na mshuti yule binti asiyekuwa na hatia, lakini sikuwa na nia ya kumuua yule binti.
somebody made an attempt on my life. I said, let I show the person. Now I say shoot one innocent girl. I don't mean to kill the girl, though.
Na pia sasa Maza anajaribu kutafuta njia ya kumwokoa binti yake, lakini Nikita anasema kwamba hakuna njia ya kumwokoa.
Stay here and now. No, yes, this woman will not tarnish this family's image because of her stupidity.
Haiwezekani tuharibu picha ya familia eti kisa matendo ya mtu mmoja mjinga hivi.
If they did that shoot the person, want to shoot somebody, who gave you a gun?
Unamiliki silaha, nani akakupa ruhusa kumiliki silaha?
Do you have a license gun?
Una leseni yake?
Why would you even shoot somebody in the first place?
Kisha tena Laleke akasema kwamba mchukueni na mumpeleke huko.
Officer, take her away.
Savana akaambiwa kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Savana akiendelea kujitetea, tafadhali lakini mnielewe, mimi wala sikuwa nimekusudia kumuua yule binti, mimi ni innocent, tafadhali. Wakati huo Nikita kwa jicho kavu na sauti kavu akisema kwamba mchukueni haraka. Baba mama wote wanajikuta hawana la kusema, wanabaki tu kumwangalia binti yao akielekea jela. Kinachowashangaza zaidi binti yao Nikita anavyomkandia ndugu yake. Sasa kama ilivyo kawaida wanawake walivyo na pressure, naye akamwendea mume wake kwa pressure. Kwa sauti ya juu akamwambia kwamba inabidi ufanye kitu kwa binti yako, unajua ni mangapi ataenda kuyapitia huko.
I warned you, Savannah.
Mzee akasema maneno mawili kwa wakati mmoja, nilikukataza Savana. Akashika kifua chake na taratibu akaanza kushuka chini, na huo ndo ukawa mwisho wake mzee pale pale. Sasa baada ya taratibu za maziko ya mzee kukamilika, Savana akaanza kupitia pitia nyaraka za mzee, akagundua kwamba kulikuwa kuna hii hapa record tape ya kwamba ikitokea amefariki, kampuni ya familia inabidi iendeshwe na mikono ya mabinti zake wote wawili. Sasa kitu kama hiki ndicho kilichopelekea Nikita kutaka kumuua Savana. Hataki kabisa kushia mali za familia na ndugu yake. Baada ya kuona ule usia, akazidi kupandwa na hasira, akamwita akili moja na kumwambia kwamba inabidi afanye juu chini, dada yake asiwezi kutoka jela. Hii kesi ikiwezekana imnyongele mbali huko huko. Yaani sio mzamana, bali hata mtu yoyote yule haruhusiwi kwenda kumuona, inabidi afanye hivyo, kisha atapewa pesa ndefu sana. Na ndipo naambiwa kwamba kama tamaa itazidi hekima na busara, basi mara nyingi huzaa maangamizi. Sasa tukirejea upande wa pili wa Savana, alikuwa zake jela ametulia, amenyimwa mzamana, lakini pia kesi yake kusikilizwa. Kwa ukubwa wa jina familia.
Asingeweza kukaa mpaka sasa kwa huu muda, lakini ndugu yake amemkandia. Tukirudi upande wa pili juu ya hii hapa movie, mama anaamua kuipin akisema kwamba naanza kupata mashaka na wewe Nikita, umekubali kumwacha dada yako ose jela. Nikita naye amefungwa jela kwa kosa la kumua binti asiyekuwa na hatia. Sasa hapo makosa yangu mimi yako wapi? Kisha akaondoka zake. Tangu mzee wake afariki na tangu dada yake ende jela mpaka leo mama hamuelewi, yani hata kuzungumzia kuhusu habari za dada yake hataki kabisa. Taratibu mwenyewe akisherehekea ushindi kwa kuyapoteza maisha ya dada yake. Da. Sasa mwezi mmoja ulipita tangu mambo yote yatokee. Wakili wa familia alikuja na akaanza kusoma pale usio wa mzee. Nikita na mama ndio waliokuwepo, kwa hiyo chochote kile wakili atakachokisema hakitaleta madhara kwa sababu Savana hayupo. Hata kama wakili atasoma kwamba mali zote inabidi ndugu wawili wagawane, lakini kwa sasa aliyepo ni mmoja, Nikita. Kwa hiyo Savana mali yake itakuwa imeishia hivyo. Haya, wakili akiendelea pale kusoma, mara ghafla anaingia gangster akiwa zake anapiga fag. Babake unaambiwa nafsi yenye chuki na hila hujichimbia kaburi lake yenyewe. Nikita akisema vipi tena hapa, mbona nataka kuja kuharibu mambo? Umetoroka jela wewe. Hivi unajua kweli madhara hicho kitu ambacho umekitenda? Yaani umetoroka jela. Kisha akasema nitampigia kamishna wa polisi sasa hivi. Alafu mwamba akatulia anasema piga tu simu kwa yoyote yule. Kweli uko outdated. Sasa taarifa kamili ni kwamba sijatoroka jela na kesi yangu ilichunguzwa katika watu ambao walipata msamaha wa rais na mimi nikawa mmoja wao, na niko hapa kupata share ambayo nastahili kutoka kwa baba. Unadhani ni nani atakaye kukubali uongo wako wa rejareja upate msamaha wa rais tena kwa kosa la mauaji ya binti asiyekuwa na hatia? Hujamaliza bado. Hakuna anaweza kukubali uongo wako huo, na kwa safari acha nikupromise, yani hautatoka jela na watakupeleka katika jela kuu. Mama kwa sauti ya upole akamwita binti yake Savana, tafadhali ondoka. Mwamba hana tabali wala tashtuki, anaona machali vipi hawa. Mama anasema kwa nini lakini umetoroka jela binti yangu? Nakuomba uondoke kabla hata dada yako hajapiga simu kwa polisi. Kisha usubirie wakati mwingine namna kuweza kukutoa kule. Wakati huo Nikita alikuwa kashamlukia tayari kamishna, akaanza kutoa mashtaka pale kwamba dada yake ametoroka jela, hivyo atume maskari fasta kuja kumchukua nyumbani. Unajua ni hatari kiasi gani jambazi kama huyu kukaa mtaani. Savana pale pale akamlukia juu dada yake na kusema kwamba Nikita, kweli wewe ni ndugu yangu, najua umelipa kila kitu ili mimi nibakie kwa jela kule. Tena ni kwenye kitu ambacho inaweza kufahamika kwamba ile ilikuwa ni ajali kwa sababu nilikuwa nikijikinga tu. Nakwambia kweli Mungu atakuadhibu wewe na damu ya baba itakuwa juu yako. Nikita akiendelea kumfanya kamishna atume watu haraka iwezekanavyo waje kumchukua hapa dada yake, eti kwamba anabweka anabweka kama papia hapa nyumbani. Kamishna akamwambia kwamba kesi ya Savana imechunguzwa kiserikali, lakini pia familia iliyopata majeraha ya kumpoteza binti yao nayo pia imepata fidia. Kwa hiyo Savana alikuwa ni mmoja wa watu ambao wamepata msamaha wa rais. Mpaka hapo Nikita akajikuta kesho pause. Mtu asiyekuwa anamtaka amekuja wakati mwafaka kabisa, wakati ambapo wakili anataka kusoma nini ambacho baba amekiacha. Savana akihitaji wakili asome usia wa mzee. Wakati huo Nikita akisema kwamba unahitaji nini kutoka kwa baba, ni nini ambacho umewekeza kwenye hii familia? Unajua nini? Ondoka kwenye hii familia kwa sababu hatukuhitaji, sio mimi, sio mama. Savana akamwambia wewe ni kichaa, unajielewa kweli? Unataka mimi nitoke kwenye nyumba ya baba yangu? E bwana, katika malumbano yale pale movie inabanwa, kisha tunaona kwamba mtu na ndugu yake wanaanza kugombana. Kinachogombaniwa hapa ni mali ya urithi ambayo mzee ameiacha. Wakili alichokiona hapa ni kuondoka tu. Savana naye akaungana naye moja mbili mpaka nje. Wakati wakili akitaka kuondoka akamfuata na kumwambia kwamba hey, wewe unaenda wapi? Njoo hapa, hebu njoo hapa, rudi ndani, inabidi umalize kitu ambacho kimekuleta hapa. Uko wapi kwanza huo wosia ambao mzee amewacha? Wakili anataka kuondoka, anazuiliwa. Akaambia usinijaribu kabisa tena, nakuomba usinijaribu, usijaribu akili yangu, mimi siko vizuri kiakili, sawa? Rudi ndani na ukausome huo usia kwa kila mtu asikie, la sivyo nitakuoneshea shege. Upande wa pili sasa Nikita kaingia kwenye gari lake kisha akachukua silaha. Babake unaambiwa kwamba kama mbwai na iwe mbwai, mali ya urithi sasa imefikia wakati ambapo ndugu wananyoshiana silaha. Mali ya urithi isiyo sababu ya kumwaga damu ya familia. Ona sasa, mama haamini anachokiona. Mabinti zake wawili leo hii wamefikia katika hii hapa hatma ile. Kwa makusudi kabisa, Nikita akaamua kumruhusu wakili kwenda na ule usia original wa baba yake, akiwa na maana ya kwamba hataki kabisa ndugu yake Savana kusikia wishing ambazo baba yake alikuwa akihitaji. Mwanzo alikuwa amemruhusu wakili kuja kusoma hiyo hiyo nakala original, lakini kwa sasa kwa sababu Savana amesharejea kwenye familia, kwa hiyo inabidi afanye jambo, na hiyo ndiyo sababu ya kumruhusu wakili Kwenda na ile nakala original ya wosia wa baba yao, ili kwanza abaki kudili na dada yake Savana. Lakini Savana mwenyewe nadhani anaelewa, basi anasema kwamba mimi mfyatue hiyo risasi, unadhani mimi naogopa kufa? Basi akili yangu iko sawa, I'm not well, siogopi kitu kinachoitwa kifo, acha kushikilia hiyo kama toy, mjinga mmoja wewe. Babake ogopa sana mtu ambaye anaona maisha kama vile analipea, yani aogopi kitu kinachoitwa kifo. Sasa Nikita baada ya kuona kwamba Savana haogopi kitu kinachoitwa kifo, akaamua kuegemea upande wa pili kwamba Savana ndio chanzo cha kifo cha mzee, yani yeye ndo kamuua mzee, kwa hiyo hana nafasi tena kwenye hii familia, hivyo haondoke, hawamhitaji. Savana naye akisema kwamba yeye wala hajahusika kumuua mzee na aache kuitumia hiyo kama silaha kwake. Mama akabidi kuingilia kati na kuwanyamazisha. Mama akisema kwamba nimempoteza mume wangu mpendwa, chanzo ni haya haya mambo yenu yasioisha kila siku gomvi, na sasa ninamshukuru Mungu kumrejesha binti yangu mzima kutoka jela, na sasa hakuna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kuweka peace kwenye hii nyumba. Nikita akasema hiyo haitakaa kuja kutokea mama, mimi nikakaa kuelewana na huyu innovative. Mama naye ndiyo inabidi muungane pamoja muiendeshe familia, angalia sasa kitu unachokifanya. Nikita akasema mama nyamaza, unasema nani dada yangu? Huyu drogative, huyu insane entity, huyu illogative hawezi wala haitokuja kutokea hata siku moja kuwa dada yangu. Hakuna kitu unachoweza kusema kikanifanya mimi nikamuona kama ndugu yangu. Ondoka hapa nyumbani na urudi mtaani kule panako kustahili. Uendelee kuvuta bangi, uendelee kuua watu, maana wewe sio mmoja wa hii familia. Nachoshangaa mpaka sasa hivi, kwa nini bado hujashuti? Unaendelea kubwatabwata tu. Mimi nilizani utakuwa unaongea yote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kwa sababu wewe unajihisi umesoma, unaongea Kiingereza vizuri, unaweza ukachukua ulisi wote wa baba. Acha nikwambie hivi, unajidanganya. Unajidanganya maana mimi ndiye mtoto wa kwanza. Yaani ukifanya kitu chochote kwenye ulisi wa baba na kwa pia utamfuata baba kule aliko. Yaani sasa hicho unachokidai ndicho ambacho kitakachokuja kuwa kama kaburi lako. Hauna unachostahili wewe hadi kupata ulisi wa baba. Hakuwahi kuhesabu wewe kama ni mtoto kwake. Mama akasema tafadhali Nikita, shusha bunduki yako chini. Itakuwa vizuri zaidi kama ukinipatia mimi hiyo bunduki tafadhali mwanangu. Nikita akasema futa wazo hilo kichwani, kama unaweza ukaja ukapata chochote kile kutoka kwenye mali za baba. Kisha akaondoka zake ndani kibabe. Savana akasema kwa nini sasa umeondoka bila kuachilia risasi? Umelishikilia muda mrefu kama ndazi. Mama, ongea na binti yako, mwambie mimi siko vizuri. Siko vizuri mama. Nikileta valangati langu hapa, hiyo bunduki yake ataiona kama vile ni msumari kwake. Yaani kweli kuninyoshia mimi bunduki kabisa kwenye nyumba ya baba yangu. Kwenye nyumba ya baba yangu kabisa uninyosha bunduki. Unaniona mimi ni ngwaa? I'm not well. Ngoja nikufuate huko huko ndani. Da. Sasa Nikita kitu pekee alichokiona ni kwenda kuongea na yule wakili. Ikiwezekana nyaraka original ya ulisi wa baba inabidi ibadilishwe kwa sababu mwanzo Savana hakuwepo, kwa hiyo kwa sasa hivi kwa sababu yupo, basi nyaraka ibadilishwe na ionekane kwamba mzee ameacha ulisi wa mali zake zote mikononi kwa Nikita. Lakini alipofikisha ile swala kwa wakili akamrukia juu kwamba amekuwa wakili mtiifu wa hii familia kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba mzee hadi alimchukulia kama ni mwanae, hawezi akamfanyia mambo kama haya, kubadilisha wishi zake. Nikita akasema kwamba kwa sasa baba hayupo, kwa hiyo mimi ndiye last say. Nachokisema mimi inabidi ukifate. Achilia mbali baba amefanya nini kwako, ile inabidi unielewe mimi kama bosi wako mpya. Wakili akasema siwezi nikafanya hicho kitu. Wakili akampandia juu Nikita kwa kumwambia kwamba atoke ndani ya ofisi. Nikita naye anasema kwamba utajutia kwa haya maamuzi nakwambia. Sasa unaniforce nikuoneshe upande wa pili wa kwangu jinsi nilivyo. Nilikuwa nimekuandalia zawadi moja nzuri sana, lakini kwa sababu umekataa, utajutia kwa haya maamuzi wakili, nakwambia kweli. Milele. Kisha kaondoka kinamna hiyo. Da, bonga la biti, wakili anabaki kuangalia tu. Sasa bwana, muda wa kupita kweli. Alichoambiwa wakili kinatokea. Walitokewa jamaa kusipojulikana kisha kwa amemteka. Ile mikono juu mikono juu ni nini, babake akawa amepigwa kule mkunyeto. Wakili mwenye shahada yake anakuja kutekwa na watu ambao wana darasa la 7. Sasa wakili alifikishwa mbele ya Nikita. Wakili akasema kwamba kwa hiyo Nikita, haya yote ndio umekuwa ukiyafanya nyuma ya pazia. Kwa hiyo unanifanyia haya yote ili niweze kubadilisha willing ya baba yako. Akaambiwa unaongea sana, kamati ya imbanga. Sasa unachagua moja mbele kupitia silaha uliyoishika wakati mimi nakurekodi, umshutu jamaa leo mbele yako ama risasi ingie kwenye kichwa chako. Nakumbuka sina muda wa kujadili na wewe, muda ukiisha utashangaa risasi imeingia kwenye kichwa chako, kwa hiyo inakubidi ufanye haraka. Wakili akasema kwa hiyo nataka kuni blackmail ili ni forge willing ya baba yako, si ndio? Nikita kwa dharau akacheka na kusema nimeipenda hiyo. Sasa kamera yangu tayari nimeiwasha, inakubidi ufanye hicho nilichokwambia, la sivyo itaingia kwenye kichwa chako risasi. Akaambiwa nitahesabu mpaka 3, usipofanya hivyo unajua kitakachotokea. 1, 2, Ta akaiachie jamaa. Kisha Nikita akacheka na kusema kwamba sasa umekuwa shujaa. Na hii video sasa ninayo na unajua nini cha kufanya. Una masaa 24 tu kabla hii video kuanza kusambaa mtandaoni. Kisha kwanza muweka bunduki hiyo chini. Una masaa 24 tu, umesikia kababa? Watu watakubadilisha jina na hadhi ya jina lako, hutaitwa tena wakili, utaitwa muuaji. Umesikia? Utaenda nawe kuozea jela. Na unajua ni jinsi gani atakavyoumiza. Kisha akamwambia vijana wake kwamba tondokeni. Sasa kwa yale yote yaliyotokea, wakili hakuwa na namna, ametenda vile sio kwa kupenda kwake. Alimshikia yule jamaa na kumvuta kisha kuangalia namna kuweza kufanya. Ule ni mwili ametelekezewa yeye peke yake, kwa hiyo inabidi afanye jambo na kisha kutimiza matakwa ya Nikita. Haya bana, kabla masaa 24 kuisha, aliingia nyumbani akiwa na fake testament inayojieleza kwamba eti mzee akiwa na akili zake timamu ameamua mali zake zote na utajiri wake wote kuacha mikononi kwa binti yake mpendwa Nikita. Suzana hatutakiwa kumsumbua dada yake kwa chochote kile kwa sababu ya tabia zake. Anachotakiwa kufanya ni kuchukua kila kilicho chake na kwenda mtaani, ila apatiwe kiasi cha 200,000 kwa ajili ya kwenda kuanzia maisha huko mtaani. Savana akasema hapana, hata kama mzee nilikuwa na muuzi kwa kiasi hicho hawezi akaandika namna hiyo. Yaani mimi nipatiwe shilingi 200,000 kweli? Hivi nimekuwa ubonywa? Hivi mnaniona mimi zuzu, mnaniona mipanganga ete? Kwa mabilioni ya pesa baba aliyowekeza akifanya kazi usiku na mchana, leo hii anakuja kumpatia binti yake 200,000. Sikia nikwambie, mimi na baba tulipishana tu kwa sababu alitaka niendelee na masomo ya sheria, mimi nikapenda mziki. Wala hiyo sio sababu ya mzee kufikia kutoa maamuzi kama haya juu yangu. Najua kati yako wewe pamoja na Nikita kuna kitu mmekifanya. Wakati huo Nikita amekaa kimya tu akijua kwamba hapo sasa nimemuweza. Wakili akanyenyuka akamwambia kwamba unaenda wapi? Naomba ukae chini hapo. Kaa chini la sivyo utakulalua. Unajua siko vizuri kichwani, nitakulalua sasa hivi, niko serious yeti. Mimi sio mpuzi kiasi hicho my guy. Yaani hapo tondoka mpaka pale utakapoonesha last statement ya ukweli kwapi. La sivyo nitahakikisha unachulizisha damu sasa hivi sio muda mrefu. Na niko serious my guy. Nahitaji barua ya urithi original. Jamaa akamwambia kwamba kilicho original ndio hiki kilicho mbele yako. Baba yako ndo ameandika kila kitu. Haya ndiyo matakwa ya baba yako, kwa hiyo inakupaswa kuheshimu na kuyafuata. Nikita akasema, wakili, nashukuru sana, umefanya kazi nzuri sana. Tafadhali, tafadhali rekodi kila kitu. Kama ikija ikitokea hata ukucha wako au kidole kimetoka kwenye mwili wako, inabidi awajibike kwa chochote kile. Savana akasema, nani awajibike? Kwa hiyo Abi, umepewa rushwa, si ndio? Umepewa rushwa ili uweze kubadilisha last testament ya baba yangu. Guy, acha nikwambie, umemesa pakubwa sana. Hii kitu itakutokea puani nakwambia. Leo nitakuonyesha shegia hapa, I'm not well. Savana akataka kulianzisha pale, wakili akasema, we, leo sijaja kama siku ya kwanza, nimekuja nimejipanga kwa sababu nilijua kama ukijaribu tena kunisogelea na kunigusa na kuhakikishia kweli nitakumwaga ubongo. Mjinga mmoja wewe. Kisha wakili akaamua kuchukua vitu vyake na taratibu kuondoka kwenye hii nyumba ambayo imejaa drama na kizaazaa cha hatari mno. Nikita akicheka kwa dharau sana na kusema, kwa nini tena umsogelei? Si unajifanya wewe mbavu, mafia. Kwa nini umesimama hapo na kuendelea kukodoa macho? Ah, amekuziba mdomo eh. Si ulisema wewe haogopi kufa, vipi leo? Basi hiyo siku ikawa imepita namna hiyo. Sasa Nikita anaambiwa kwamba baada tu ya kupita ile fake last testament, akaamua kuitisha bodi na kisha akiambiwa kwamba ataendelea pale baba yake alipokuwa kaishia. Lakini acha niwaambie tu, kama mtawekeza kwetu, basi uwekezaji wenu sio tu kwamba upo salama kwetu, bali utaendelea kukua kama jinsi ambavyo mtakuwa mkiendelea kupumua. Hii inamaanisha kwamba kama ukiwekeza nasi, pesa yako itakuwa ikiongezeka kila sekunde. Inategemea tu na kiwango gani cha pesa ambacho umekiwekeza. Wawekezaji walikuwa wakielewa maneno ambayo mdada anayeongea, lakini mara ghafla anatokea Suzana. Wakati huo anakupigia fegi babake, utamwambia nini akuelewe, yani ajali. Kisha anasema kwamba kwa nini ukiwaambia kwamba tuko wawili, unadhani kwamba Nikita kama umesoma sana, unadhani kwamba unaweza ukanicontrol akili yangu? Unajaribu kuaminisha watu kwamba umezaliwa peke yako wakati tumezaliwa wawili. Hauwezi ukafanya kitu chochote kile kinachohusiana na kampuni pasipo kuwepo kwa saini yangu. Sasa acha niwaambie hivi, mimi ni mtoto wa kwanza wa Mr. David. Uwekezaji huo wote mtakaoweka kwenye hii kampuni itakuwa ni kupoteza. Itakuwa mmemimina pesa zenu kwenye mto unaotembea.
Na hiyo haitamaanisha tu kuharibia maisha, bali nitahakikisha hamtarudishiwa pesa yenu hata mia, kwa sababu nimeshawaonya. Mwekezaji mmoja akauliza, nini kinachoendelea hapa Nikita? Umetuambia kwamba baba yako amekupatia kila kitu kiendeshe wewe. Nikita akasema ni ukweli, baba amenipatia kila kitu na mimi ndo ni in charge hapa. Tafadhali usiachukulie maanani mambo yote anayoongelea huyu, ni kichaa fulani hivi. Kwa hiyo naomba tu focus kwenda mbele kwa sababu huyu hayuko sawa, niamini mimi ninachokuambia. Savana akamwambia kwamba sawa, wekezeni kwenye hii kampuni kwa manufaa yenu wenyewe, lakini mjue kabisa siko sawa, nitawaharibia vibaya. Msinione mimi niko waluwalu palupalu, naweza nikachakata mambo vizuri tu, naelewa kila kitu kinachoendelea hata kama sijasoma. Natumia lugha nzuri kuwaonyeni, nawaonya kwa kweli, kwa sababu wakati nitakapopata original last testament nyinyi nyote hapa mtaondoka na share zenu zote zitakuwa blocked. Kisha akaondoka kwa namna hiyo. Nikita akasema kwamba tafadhalini jamani, nisameheni tu kwa kile kilichotokea. Kwa kweli hayuko sawa kabisa, akili yake haiko sawa. Nadhani tunaweza tukaendelea na ajenda yetu kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Maneno ya chini chini kwa wao wawekezaji wakaanza kunong'onezana nani ambaye anataka kupoteza pesa. Kisha baada ya mnong'ono wakamwambia kwamba samahani sana Nikita, hatuwezi kuendelea na hiki kikao, ila kwanza inakubidi uyaweke sawa na dada yako, kisha tutakaa mezani tena kwa wakati mwingine. Nikita akasema lakini nimeshawaambia yule hayuko sawa kiakili, hayuko sawa kabisa. Nawezaje kukaa naye chini tukaelewana tukaweka sawa mambo? Mmoja wa wawekezaji akasema kwamba Nikita, hakuna hata mmoja anayetamani kwenda kusimama mahakamani kwa kuclaim share baada ya kuwa imetolewa a fake last testament. Nikita, acha nikwambie, inahitaji uwe na clarity objective kuendesha kampuni kama hii hapa, na pia uwe una uwazi wa kila kitu. Tunavutika kirahisi kutokana na tamaduni ambayo kampuni nayo. Weka kichwani hiyo. Mwekezaji mwingine akamwambia kwamba tafadhali tupigie simu baada ya kuwa umeweka sawa wewe na sister yako. Kisha wakaaga kuondoka na kumwacha pale Nikita ameketi peke yake. Da, hii ilimkata sana Nikita, akijua kwamba dada yake ndio chanzo, aliazimia kufanya jambo. Basi Nikita akampigia mmoja wa vijana wake ambaye huwa anawatumia kwenye matukio ya kiuhalifu. Alimwambia kwamba kuna kitu ambacho anakihitaji, kwa hiyo jamaa inabidi akifuatilie na kumletea haraka iwezekanavyo ili aweze kutimiza jambo ambalo analihitaji. Sasa baada ya pale tunakuja kumwona wakili akiwa kwenye gari na mke wake. Wanapiga stori mbili tatu, lakini mbele ghafla kuna mtu anamuona kama anamfahamu. Eh bwana, weze amini ni Suzana amekuwa kichaa. Wakili akijiuliza hii imekuwaje, ikabidi kwanza kusimamisha gari kisha kutoka kwenda kumwangalia, je, kweli ni yeye? Na kama ni yeye, nini kimempata? Unaambiwa wakati huo Suzana haelewi kinachoendelea. Amekuwa zamwamwa, ni anajichekea tu, wala haelewi hili wala lile. Ah, hii dunia. Basi wakili alichokiona sio kumwacha katika haya mazingira, ni bora kumchukua kisha kwenda kuangalia kule mbele nini kimemtokea hadi Savana kuwa kwenye huu wakati. Sasa muda ulipita. Bahati nzuri mke wa wakili ni dokta, akamwambia kwamba baada ya kuchunguza sana amegundua mwilini kwa Savana kunaonekana kuna sumu, na hiyo sumu taratibu inaendelea kumla. Kwa hiyo kama isipofanyika jambo haraka iwezekanavyo atapoteza maisha, kwa sababu hizo ni dalili za hiyo sumu kufanya kazi. Inaanza kwanza inakufanya unakuwa kichaa, baadaye unaenda kupoteza maisha. Basi wakili akamwomba sana pale mke wake ikiwezekana atumie professional yake ili kuweza kumtibia Suzana. Tukirejea nyumbani, mama kila siku yupo kwenye maombi, hajui binti yake nini kinamfika kule aliko, hajui ni wapi alipo, lakini akiangalia hata mustakabali wa familia yake inamuumiza kuona ndugu wawili hawawezi kukaa meza moja kula chakula wakicheka. Anamwomba Mungu ikiwezekana aingilie kati katika maisha yao na kuweza kuweka usawa, atoe roho ya chuki, tamaa, inatakiwa tawale roho ya upendo nyumbani. Nikita alimpata mama yake na kumwambia, umekosa nini kwenye hii nyumba mama, hadi unakaa kulia hapa sasa hivi? Unamlilia nani? Yule ni aina mtoto kweli ambaye unaweza ukadondosha chozi kweli? Niko hapa mimi sina kutosha mtoto niliyebakia. Mama akamgeukia binti yake na kumwambia kwamba Nikita, Nikita, unachokitamani ambacho sicho chako usikifanye ukakipata kwa damu. Wewe ni binti yangu na yule ni binti yangu pia. Nyote mmekaa kwenye hili tumbo langu, hakuna hata mmoja ambaye anamzidi mwenzake upendo. Nyote ninawapenda sawa, kwa sababu nyote nyie ni wanangu. Lakini sasa niko hapa, sijui binti yangu kule alipo, sijui anapitia nini kwa huu wakati. Ipo siku nawe utakuwa mama na utaelewa nini ambacho mimi nilikuwa nakipitia kwa huu wakati.
Ila inakubidi uelewe kwamba yeye sijamtenga, yeye ni binti yangu. Nikita akamwambia mama, inabidi uache basi haya. Unajua nini? Kuna watu kule nje wako hawana hata mtoto mmoja ambaye wamemzaa wao, lakini wanaishi maisha ya furaha tu. Iweje wewe unalia leo ambapo hata mimi mwenyewe huje kunilia hata siku moja? Sije kuona unadondosha machozi kwa ajili yangu. Nikita aliongea sana siku hiyo, lakini hakuna hata moja ambayo linamwingia mama. Alikaa pale chini mama akihuzunika, kisha Nikita akaondoka zake baada ya kumaliza kubwata. Tukija upande wa pili, mtu wangu, tunaikata movie afu tunaipini kwa juu. Savana alipata nafuu na hiki ndicho kilichomtokea kabla yeye kupata ule ukichaa. Alikuwa siku hiyo kaingia kwenye chumba cha mdogo wake na kuanza kuitafuta ile Last Testament original. Alichokutana nacho ni video record ambayo Nikita amekuwa akiitumia kumblackmail wakili ili aongee uongo juu ya ile Last Testament ambayo baba yake aliiacha. Savana kuona hivi alishtuka kwamba wakili anamuua mtu, lakini ghafla nyuma kuna mtu anamwangalia na kusema kwamba kwa hiki ndicho ambacho umekuwa kikifanya, si ndio? Kuingia kwenye chumba changu na kuanza kupekenyoa. Suzana akasema kwa hiyo hii video ndio umekuwa unatumia kumblackmail wakili ili abadilishe Last Testament, si ndio? Nikita akasema kwamba kwa hiyo ulikuwa unategemea nini? Niambie ulikuwa unategemea nini? Wakati huo nyuma kuna sumu kali sana ameweka kwenye bomba la sindano kisha akamchoma tumboni.
Away from me!
Da, hii ndiyo maana halisi ya neno linaloitwa tamaa. Yaani chochote ninachokihitaji hata kama sio changu naweza nikakipata hata kwa damu. Ndiyo tafsiri ya tamaa. Sasa babake ngoma tunaianpini, kisha tunaendelea mbele na ngoma. Alikumbuka kila kitu na kuamini kwamba kumbe kweli dada yake alikuwa anahitaji kumuoa. Mara zote amekuwa akimuona kama vile ni mtoto mdogo tu ambaye anacheza cheza, kumbe yuko serious, anahitaji kumuondoa hai. Hivi ukweli naweza nikamuita sister tena? Naona hata kwangu moyoni nafasi ya usista kwangu kaikosa. Namuona sasa kama ni shetani tu. Nimeiona video ambayo amekuwa akikublackmail na sasa nakwambia atalipia kwa kila kitu. Sasa huu ni wakati wangu wa mimi kujibu mapigo. Lakini kabla ya yote nashukuru sana kwa kila kitu hadi kunitibia kufikia hapa nilipo. Ila naomba na wewe unisaidie kwa huu wakati ambao umebakia. Uniambie Last Testament ya ukweli iko wapi? Maana nimeona wakimuua mtu na ndiyo sababu ambayo amekuwa akiitumia yeye kukufanya wewe uongee na kutupatia sisi fake Last Testament. Je, huyo mtu uliyemuua ni nani? Jamaa akaanza kuongea. Unaikumbuka ile siku ambayo tulikuwa tuna mikwaruzano pale nyumbani? Sasa ile siku Nikita dada yako aliwatuma watu kuja kuniteka nyara mimi. Na kisha baada ya kuniteka nyara wakanifikisha kwake na kunilazimisha nimuue mtu ambaye hana hatia kabisa. Wakati huo alikuwa akinirekodi na amekuwa akitumia hiyo video kuni blackmail mimi ili nibadilishe Last Testament original ya baba yako. Savana akasema iko wapi sasa hiyo original Last Testament ya baba yangu? Wakili akasema kwamba ninayo na iko salama kabisa, lakini kama Nikita akigundua kwamba nimekupatia original testament ataupload ile video na itakuwa ni danger sana kwa maisha yangu. Naomba uwe mvumilivu kwanza. Savana akasema kwamba sina uvumilivu barista, nitamuua. Nasema kweli nitamuua ili kumaliza mgogoro wote. Natakiwa kupata kila kitu ambacho kinanistahili.
Belongs to me. I must take my own share of my father's wealth.
Ninastahili kupata kitu ambacho baba yangu ameniachia. Siwezi nikakiacha kikaenda hivi hivi. Sasa kwa sababu yeye anataka mimi niende chini, si ndio?
Since she wants me to go down, she will go down before.
Ataenda chini yeye kabla yangu. Sasa kilichotokea ni hiki hapa, babake Nikita hataki kulaza damu. Sasa ameamua na amezamilia kabisa ikiwezekana kuiondosha maisha ya mdogo wake, kwa sababu tayari ameshajaribu zaidi ya mara moja. Alitega kwenye njia ambayo anajua kabisa dada yake mara nyingi huwa anaipitia, kisha akachukua chuma na kumwambia kwamba ukijizingua tope kidogo na kufyatulia risasi, sijaja kucheka leo. Nikita akajua kweli leo kazi anayo, kwa sababu dada yake akishika chuma kama hivi basi lazima lolote lile litokee. Alikuwa mpole na kusema kwamba eti alikuwa anatafuta mtaani huku na kule ili ampate, wakae chini waweke sawa mambo yao na wagawane share. Sasa alikuwa akiongea hivi taratibu ili kumlainisha dada yake, ikiwezekana ampokonye bastola.
Kita, you're a monster!
Ile Savana ameanza kuongea tu akajaribu kumpokonya, lakini ikawa mbaya kwake, alishia kupigwa risasi ya mkono. Savana amekuja kivingine tena, anasema kwamba wewe sio dada tena, wewe sio mdogo wangu, nakuona kama vile monster kwa mambo yote ambayo unayafanya na kwa namna ambavyo moyo wako ulivyo, unastahili kufa kwa sababu utaumiza wangapi kwenye hii dunia. Nikita akasema tafadhali Savana usiniue, tuko wawili tu, mimi ni mdogo wako, tafadhali nisamehe. Kwa mbali king'ora cha gari la wanapolisi kinasikika. Nikita akamwambia kwamba Savana tafadhali kimbia, kimbia tafadhali, sasa hivi kimbia. Kweli Savana akabidi kumsikiliza mdogo wake kwa nyakati ya mwisho, akaamua kukimbia.
Alikuwa ni wakili pamoja na wanapolisi. Sasa kitu ambacho huwezi amini, yule jamaa ambaye ilisemekana amemuua yuko hai. Kumbe ile siku wakili alimchukua jamaa na kumpeleka hospitali. Kwa hiyo muda wote alikuwa akisubiria jamaa apate nafuu ili siku moja aje kusimama kama shahidi mahakamani. Video aliyomrekodi wakili kwa sasa haifanyi kazi tena, bali ile video imegeuka kuwa kama kaburi kwake. Jamaa ataenda kutoa ushahidi wa mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya Nikita, na huo ndio utakuwa mwisho wake. Wakili akisema kwamba nilitegemea ipo siku wakati kama huu hapa utafika, mipango yako yote na uhalifu wako wote nilijua utafikia mwisho wake ndo huu. Alimtukana Barista tusi fulani vila kwenye kidole, huyu kweli mdada ni Varisa. Basi mafanda akamwambia kwamba tuna kila haki ya kukukamata na kukufikisha kotini, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. E bwana, tukumbushane tu kwamba kwenye haya maisha tamaa inapozidi hekima na busara huzua mauti, na mali haimrudishi marehemu wala haifuti dhambi. Sasa baada ya kuwa mambo yote yamekamilika, Barista alienda kuisoma Original Testament mbele ya Savana pamoja na mama yake. Mzee alikuwa amegawa share kwa kila mmoja wa familia, yani mpaka mama ambaye wao walikuwa wanamtoa kwenye share. Mama mwenyewe hakuamini hili kwa sababu anajua kwamba watoto wabadilika kila siku. Kwa hiyo ikitokea kama amegawa share kwa watoto wake pekee, wanaweza wakamsumbua mama yao. Lakini ombi la mwisho ambalo mzee aliliomba ni kwamba Suzana anataka kuacha maisha yake ya mtaani na kurejea nyumbani, kisha asimame kama dada na kufanya kazi kwa kushirikiana na mdogo wake Nikita. Lakini kama mama yao yuko hai, basi wote wanatakiwa kumsikiliza na kuchukua amri kutoka kwa mama. Yeye ndiyo inchaji wa makampuni, lakini pia hata nyumbani, ila wao ni wasimamizi tu. Kwa hiyo kila kitu kwa ujumla vimeachwa chini ya uangalizi wa mama, sio Nikita wala sio Savana. Basi Savana akasema kwamba nimesikia baba anachokihitaji na ni kweli muda mrefu sana amekuwa akinihitaji mimi nibadilishe mwenendo wangu. Share ya dada yangu nitaitunza mpaka pale atakapotoka. Lakini mama, acha nikwambie kwamba kuanzia sasa nitabadilisha mwenendo wa maisha yangu na kuanza kufanya kazi kama binti ambaye ulikuwa ukimhitaji. Kwa hiyo masuala ya uvutaji bangi, kutembea na silaha, yote yataweka pembeni na kusimama kama mtu mpya. Angalau hata kwa hii ilimrejeshea faraja mama, kwa sababu ana maumivu binti yake yuko jela kwa sasa. Kama Savana atarejea kuishi nyumbani na mama yake, basi itamuondolea huzuni. Barista akasema kwamba Savana, moyo ulionao ni tofauti na matendo ambayo ulikuwa ukiyatenda. Una moyo wa huruma sana. Kisha Barista akaaga ili kuweza kuondoka na kuendelea na majukumu mengine. Upande wa pili kwa Nikita alipigwa miaka 15 jela, kwa atatoka kashakuwa kikongwe na tamaa ya pesa itakuwa imemwisha. Na hii ndiyo maana halisi ya kwamba tamaa ya haraka huleta madhara ya kudumu. Na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo ambao ulikuwa unaitwa The Last Testament. Ulikuwa nami D Original Voice L kutoka E7 Pass. Acha ujumbe na usubscribe hii hapa channel, kisha tukutane tena katika ngoma nyingine kama hii hapa, mtu wangu, ama nini. Bye.